Official countdown ya Amplifier kutokea 88.5 Clouds FM kukufikia popote ulipo. Mimi ni Millard Ayo, niko na Frida Amani, tunasikika kutokea Dar es Salaam 88.5. Tunavuka madaraja, milima, mabonde na tambarare kukufikia popote ulipo. Shaitown ni aje 87.5, Tabora ni aje 88.0, Njombe tuko tu hapo 92.9. Ni time ya page number 3 right now, na hii time page number 3 anaga wakati tunaishi naye Yahya Njenge kwenye vitu vya sports.
Yes.
Okay.
Yeah.
So right now ni time ya page number 3. Yahya Njenge is in the house.
Yeah.
Karibu kwenye countdown ya Amplifier, ni Millard Ayo pamoja na Frida Amani on your radio. Sawa, Yahya Njenge. Freshi?
Niko vizuri sana, vitu vinakwenda mdogo mdogo, yeah.
Vitu vinaenda? Okay. Okay.
Na jambo kubwa bwana, leo nimeona tujadili kitu kimoja hapa kwamba ukitazama kwenye kwanza leo ni tarehe 22 ya mwezi wa 8 kwa maana ya Agasti.
Uh-huh.
Sasa kwenye kumbukumbu tarehe na mwezi kama wa leo mwaka 1991 alizaliwa dogo mmoja anaitwa Federico Kiko Macheda, ambaye huyu ni miongoni mwa wale wachezaji ambao unaweza ukasema wakati wa ujana wake alikuwa ni wonder kid akiwa katika klabu ya Manchester United.
Yeah.
Msimu wa 2008 2009, katika moja ya mechi muhimu sana United walikuwa wanacheza na Aston Villa.
Yeah.
Wakati huo kwenye msimamo wa ligi United wanazidiwa alama 2 na Liverpool. Walikuwa kwa nafasi ya pili nyuma ya Liverpool kwa alama 2.
Uh-huh.
Federico Kiko Macheda kwenye mechi dhidi ya Aston Villa ambayo United walikuwa wanahitaji kushinda ili warejee tena kileleni mwa msimamo wa ligi. Kiko Macheda aliingia katika ile mechi akiwa na umri wa miaka 17. Alipewa muda wa kuingia dakika ya 61, anatoka Luis Nani wakati ule Ferguson ndo kocha. Macheda anaingia kikosini. Macheda akaenda kufunga goli la tatu ambalo ni la ushindi la United, likairejesha tena kileleni mwa msimamo wa ligi. Kwa hiyo kuanzia pale ikawa inaonekana kama Macheda hivi ni mtu ambaye taa ya kijani inamwakia, anaelekea kuzuri. Lakini mwisho wa siku misimu miwili tu baadaye hakuna tena story ya Federico Kiko Macheda. Na inawezekana mpaka hapa ninamzungumzia mtu ambaye watu wengi wanaweza wakawa kama hayupo kabisa vichwani mwao. Kwa sababu gani? Alianza vizuri akiwa ni wonder kid, akawa ameishia mahala fulani hivi hakuwa na muendelezo mzuri. Na hili ukilitazama kwenye records za dunia za wachezaji, ukitazama kuna namba kubwa sana ya wachezaji ambao walikuwa na mwanzo mzuri sana wakiwa wanachipukia, lakini baadaye wakajikuta wanapoteza mwelekeo pasipo kueleweka ni nini ambacho kinawakwamisha.
Yeah. Yeah.
Nikasema leo tuje tujaribu kulijadili hili kwamba nini ambacho wakati mwingine huwa kinawarejesha nyuma hawa Wonder Kids ambao hata kwenye mpira wetu hapa ukitazama kuna wachezaji ambao wanaanza vizuri.
Yeah.
Nikupe mifano ya kwa wachezaji wa miaka hii. Kwa mfano, tazama ule mwanzo wa mtu kama Clement Mzize sasa hivi.
Yeah.
Matarajio ni makubwa sana kwa watu wa Tanzania, wanaona kabisa kwamba huyu dogo ana future.
Yeah.
Sasa tumuombee sana ili aweze kuwa kweli na future. Lakini kama itatokea utofauti, maana yake kutakuwa kuna viulizo vingi sana watu wanaviweka kwamba nini ambacho kimemkuta, nini ambacho kimetokea. Huwa kuna mambo mengi sana nje ambayo yanawavuruga vijana ambao wanakuwa na mwanzo mzuri. Kwa hiyo Macheda ni mfano mmojawapo, lakini kuna wachezaji wengi wengine ambao walikuwa na mwanzo mzuri mpaka kuna lugha zilianza kubadilika, anaitwa huyu ni the next Lionel Messi, the next Cristiano Ronaldo, lakini baada ya miaka mitatu tiki tiki.
Yeah.
Tazama wakati Super Mario Balotelli anachipukia, matarajio makubwa, kulikuwa mpaka watu wanamtabiria anaweza akaenda kushinda mpaka tuzo ya Ballon d'Or.
Yeah. Yeah.
Lakini leo hii Mario Balotelli anacheza ligi za madaraja ya chini kabisa. Ni mchezaji ambaye hakuna hata anayetamani kuwa naye katika timu yake. Amepoteza ule mwelekeo wake. Kwa hiyo kuna namba kubwa ya wachezaji vijana ambao wanaonekana wamepitia katika hayo mazingira ya kwamba mwanzo ni mzuri lakini wanashindwa kuwa na muendelezo ulio bora, akiwemo huyu Federico Macheda ambaye leo ni kumbukizi yake ya kuzaliwa, anatimiza umri wa miaka 31. Sasa kwa hapa nyumbani Tanzania nimezungumza na kocha ambaye amewahi kuifundisha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, lakini pia amefundisha vilabu vingi ikiwemo Young Africans, Charles Boniface Mkwasa Master.
Yeah.
Yeye tumsikilize hapa akitupa maoni yake na mtazamo wake. Anadhani ni nini ambacho kinafanya wale Wonder Kids wengi huwa wanakosa future nzuri.
Charles Boniface Mkwasa kwenye page ya Amplifier.
Page namba 3.
Yeah, kwanza kwa uzoefu wangu na experience ambayo niko nayo ni kwamba wachezaji wanapokuwa katika umri mdogo unaweza kukuta kuna wachezaji wazuri sana kipindi kile, lakini hawawezi kuwa na maendeleo. Wale ambao wanaonekana sio wazuri wakaja kuwa ndio wachezaji wazuri baadaye. Lakini niseme tu kwa wale ambao wamepata nafasi ya kuonekana pengine na medium level, kwa kuonekana kwamba pengine ni wachezaji wazuri, kikubwa nadhani wanachokosa ni wale directors wa kuwa direct wao what to do, yani kuwapa ule muongozo wa kuishi, muongozo wa mazoezi, tabia, discipline ya maisha. Sasa matokeo yake wanakuwa wachezaji wazuri, wakishasifiwa ile sifa inajaa kichwani, matokeo yake sasa hawawezi kufanya vitu vile vya msingi, na matokeo yake wanakuta wanapotea, na hata katika historia ya mpira haipo. Ukiangalia hata sisi wakati tunaanza kucheza ni kwamba tulikuwa tuna wachezaji wazuri sana kuliko hata sisi, lakini katika kuendelea hawakuendelea, hawakucheza hata timu ya mkoa. Lakini sisi ambao hatukuwa wazuri tulicheza mpaka timu ya mkoa, mpaka tukaja kucheza timu ya taifa. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wanapokuwa wanaendelea hawakuwa na ile discipline of life, yani maisha ya kuishi, mazoezi saa ngapi, kupumzika, kufanya hivi, kufanya hivi, yani unaona kama bado hujakamilika. Matokeo yake unapambana every day and every day kuhakikisha kwamba unazidi kuimprove ile performance yako. Lakini hawa ambao wameonekana wanaweza, unakuta pengine walikuwa hawana watu wa kuwashika mkono, kuwaongoza na kuwapa ile discipline. Yeye akishaona kwamba anajua, anajenga kiburi au anakuwa na nasemaga pengine anakuwa na masikio makubwa kuliko kichwa. Kwa hiyo anakuwa sasa anapoteza ule weledi ambao alikuwa nao. Nadhani kikubwa ni kuweka mfumo wa kuwa na manager au kuwa na kama mshauri wa vijana, kwa sababu unajua na ukiangalia sana wachezaji mpira wengi wanatoka ile maeneo ambayo yako maskini, yani sio familia yenye uwezo wa kiuchumi ndio wanakuja kucheza mpira. Wengi ukiangalia sana hata michezo mingi tu, ngumi, si vitu gani, huwezi kukuta ngumi, yani boxer anatoka Oysterbay au Masaki, lazima atatoka Buguruni, anatoka Tandika huko, anatoka wapi, ndio kwenye watu ambao wanaweza kufanya hivyo vitu. So watu wa mpira nao wako hivyo, ni kwamba huwezi kukuta watu ambao wako katika kipato kizuri ukawa na mtoto anacheza mpira na akaendelea kwenye mpira. Sasa hawa ambao wanaendelea pengine wanatoka katika maisha magumu, akishaanza kucheza ameanza kusifiwa, alafu kama hana mtu wa kumuongoza, kumpa miongozo ile ya kiuchezaji na kufanya ajitolee, anaweza akashindwa akaishia njiani. Kwa hiyo kikubwa mimi ningekuwa na shauri pengine wangekuwa na watu kama managers kwa kuwa manage wao vijana ambao wanaonekana wana weledi wa kutosha.
Huyo ni Mkwasa, kocha wa zamani wa Taifa Stars, Young Africans, Ruvu Shooting na vilabu vingi Tanzania amevifundisha, lakini vile vile akicheza mpira katika level ya juu. Nafikiri ameeleweka vizuri sana kuhusiana na hawa wachezaji vijana, na hata katika moja ya interview ambazo nilikuwa namsikiliza huyo Federico Macheda ambaye nilikuwa namzungumzia hapa mwanzoni. Miongoni mwa vitu ambavyo yeye alikiri kwamba alifeli pale Man United, kitu cha kwanza anasema baada tu ya kutoboa kuwa na uhakika wa kucheza first team, ile kiu ya kutamani zaidi kufanikiwa ilikuwa kama imeisha, kwa sababu anasema United ile wakati ule ilikuwa wakina Cristiano Ronaldo, wakina Wayne Rooney wako pale, Paul Scholes, kina Ryan Giggs, timu yenye wachezaji wakubwa, una uhakika wa kupata namba kwenye kikosi.
Noma sana.
Tayari akajikuta yeye hana tena kiu nyingine zaidi ya hapo.
Amemaliza.
Matokeo yake akajikuta anapoteza ubora wake siku hadi siku. Na katika ushauri wake yeye kwa wachezaji vijana akasema kitu cha kwanza ni kujiamini wao wenyewe. Wanapaswa kujiamini hata kama kuna mtu anayekukatisha tamaa, amini katika kile unachokifanya. Lakini kitu cha pili, na yeye pia amesisitiza issue ya kuwa na management ambayo itakuwa ni sahihi kwako, kwa maana wao ndio watakaoweza kukupa miongozo ya namna gani unaweza kuishi, kama ambavyo tumemsikia mzee Mkwasa hapo kwamba lazima kuwa na watu ambao watakupa miongozo kwa wewe ulivyo sasa hivi, unatakiwa uishi hivi, epukana na hiki, simamia humu, jitihada zako ziongezeke kwenye mazoezi. Hiyo ndio namna ya pekee unaweza kutoboa, vinginevyo hali inaweza ikawa mbaya zaidi. Tena ukienda kwa Europe, changamoto inakuwa changamoto ya ziada ambayo huwa inawalostisha pia ni kushika fedha nyingi mapema.
Katika wakati ambao mchezaji ambaye ametoka labda familia maskini, ametoka katika mazingira ambayo hata uhakika wa kula yake ni mdogo, alafu inafika wakati anapata fedha nyingi kiasi kwamba ana uwezo wa kufanya lolote wakati wowote. Kuna namna ambavyo akili isipotulia unapoteza focus kwenye ile kazi ambayo unaifanya, kama ambavyo wachezaji wengi kutoka kusini mwa Amerika imekuwa ikiwatokea hiyo hali. Ukitazama wachezaji wa Amerika ya Kusini wengi miaka 27, 28 unaambiwa tayari mtu shughuli imeishia hapo, kama ambavyo unaona kina Gaucho wale, vipaji vikubwa, lakini mwisho wa siku mapema kabisa anaamua kuachana na mpira kwa sababu ya kushindwa kuwa na discipline ya kuishi kama mchezaji mpira, haswa katika wakati ambao tayari ana fedha nyingi ameshazivuna.
Da. Hiyo ndo noma hiyo. Ah, noma bana, mpunga noma baba.
Mpunga una mawili kuku.
Hivi yule anaitwa nani yule wa Ufaransa ameshachukua World Cup, lakini
Nani? Mbappe au nani?
achana na Mbappe ambaye ameacha sasa hivi, sijui hata yuko wapi sasa hivi.
Umjui hata yuko wapi? Paul Pogba?
Hivi kwa you know, he was one of my favorites.
Paul Pogba yuko Juventus. Yuko Juventus, lakini na yeye ni katika hao hao ambao wakati anaibuka ni Wonder Kid. Aliibukia Man United wa timu za vijana wakati ule wa Ferguson.
Yeah.
Alionekana kabisa huyu ni dogo ambaye anakuja vizuri. Lakini mwisho wa siku akaanza na yeye akapata fedha mapema, kiburi ikamkaa. Sasa hivi ni mchezaji wa kawaida, yupo Juventus pale ambapo Juve ina uwezo wa kufanya maisha yake bila Pogba. Sio kwamba yeye yupo ndo anategemewa. Juve inafanya maisha yake pasipo yeye kutumika. Kwa hiyo imekuwa ikitokea sana, na kiukweli wakati mwingine huwa inasikitisha sana.
Ulisema mpunga una mambo mawili ambayo ni?
Aha, mambo mawili kwenye mpunga huwa kuna kukufanya uishi vizuri na uendelee kuishi vizuri na uwe na maisha marefu yenye faida. Lakini mpunga pia kuna wakati una nafasi ya kukurostisha ndani ya muda mfupi tu. Hiyo ni hulka ya mpunga. Unaweza ukaenda mbele na mpunga kwa kupeleka mbele, lakini mpunga unaweza kwa kufanya ujikute wakati ule ule unapata tu fedha, ndo wakati huo huo pia na kesho yako ndo inaenda inapotea kabisa.
Okay.
Yeah.
So hawa wote miongoni mwao ni nidhamu ndo shida.
Especially ya nje ya uwanja.
Okay, naomba kunukuu mistari kama miwili mitatu ambayo aliandika Hamisa Mobetto siku chache zilizopita.
Naam.
Aliandika, heshima na nidhamu vinaweza kukufikisha sehemu ambapo juhudi na jasho lako haviwezi kukufikisha.
Kwamba kimaanisha
Yaani aliandika, heshima na nidhamu vinaweza kukufikisha sehemu ambapo juhudi na jasho lako haviwezi kukufikisha.
Haziwezi kukufikisha. Lakini ya vinategemeana.
vinategemeana.
Kwa sababu gani? Mimi ninachoamini, ukiwa na heshima na nidhamu, automatic juhudi na juhudi utakuwa nazo. Kwa sababu ili uwe na nidhamu, kwa mfano ukiwa na nidhamu kazini, maana yake automatic wewe utakuwa na juhudi kazini.
Unao juhudi.
Yeah.
Ukiwa na heshima, maana yake kama una heshimu mambo yako, una heshimu ratiba zako za kimajukumu, automatic utajikuta tu unakuwa na juhudi. Kwa hiyo juhudi ni matokeo ya heshima na nidhamu.
Kwa hiyo hii mistari ya Hamisa basi bi iandike heshima na nidhamu vinaweza kukufikisha sehemu ambapo kipaji hakiwezi kukufikisha.
Lakini hiyo ndo point.
Ya, hiyo imekaa vizuri. Ya, hiyo imekaa vizuri.
Because there are so many talented people ambao hawako kwenye levels ambazo walitakiwa wawepo.
Ya, kabisa.
Kwa sababu tu labda walishindwa kuwa na juhudi, kujituma. Yani hizo, yani ili ufike popote inabidi hivyo vitu ni lazima uwe navyo. Kama hauna basi inakamisha.
Ya. Yani huwa kuna kiburi ya kujua. Nikupe mfano kwetu hapa, mtu kama Ibrahim Ajibu Migomba ni katika wachezaji ambao mtu Mtanzania yoyote ukimuuliza kuhusu Ajibu hamna mtu mwenye doubt na kipaji chake. Lakini unaweza ukapata maswali mengi, kwa nini Ajib muda pekee aliyowahi kuonyesha ubora wake wa juu ilikuwa ni miaka yake miwili sijui mmoja ambao alicheza Young Africans. Lakini baada ya hapo akiwa Simba hakuwahi kuonesha katika ule uwezo wa juu. Katoka Simba akaenda Azam, hakuwahi kufika katika ile level ambayo watu walitamani kumuona. Akaenda Singida Big Stars, hakuwahi kufika kwenye ile level hata nusu ya kile ambacho watu walikitarajia kutoka kwake.
Sasa hivi uko Costa.
Sasa hivi yuko Coastal Union. Bahati pekee kwake ni kupata nafasi ya kwenda kufanya kazi na kocha Mwinyi Zahera ambaye ni muumini mkubwa sana wa kipaji cha Ibrahim Ajibu Migomba. Kwa hiyo ni mfano mwingine ambao ana kipaji kikubwa, hakuna doubt, lakini Nini unajiuliza kinamkwamisha? Kwa nini hafiki katika ile level ambayo watu wengi wanaamini anaweza kufika?
Wanasemaga ukishapata talent kubwa unakuwa na uvivu, unaona kwamba itatokea tu, nitaweza, nitatoboa, I want. Lakini sasa kuna kitu kinaitwa muda ambao humsubiri mtu.
Yeah, na especially kwenye michezo, mara nyingi michezo ina limit sana ya muda.
Yeah.
Wakati mwingine afadhali kama una talent kwenye music, unaweza hata ukiwa na miaka
Hata uwe una talent kwenye nini chochote kile, hata kama ni kusuka mikono inachoka, yani wewe tu jitume.
Sawa bwana.
Eh bana, hii ni official countdown ya Amplifier. Hiyo ni page namba 3 na Yahya Njenge. Ukimkosa Yahya kwenye radio utampata kwenye internet, anatumia @YahyaNjenge. Au sio bana?
Oh yeah.
Mimi naitwa Millard Ayo, niko na Frida Amani. Hapa ni Clouds FM 88.5 Green City Mbeya pamoja na Dar es Salaam